Raila, mimi nataka kusema hivi juu ya Raila. Kenya peke yake ilikushinda kuunganisha. Since 2007 mpaka leo hii imekushinda. Sasa utaunganisha Afrika? Utaunganisha Afrika aje? Kenya tu peke yake imekushinda. Utaunganisha aje Afrika? Bwana nakwambia Raila ni mtu mwingine anakuda. Raila ni mtu anakuja Raila. Bwana huyu mtu ako na spirit nyingine mbaya sana. Sasa unaona mafala watu mahali wanabeba Raila tosha, Raila tosha. Raila si Raila namuunganishanga tu na majokopai wengine kama akina Ruto. Na mimi nasema wale masapota wake, hata mkiniona wapi mnione nimeongea vibaya kwa Raila, naomba tu msamaha. Na nitawaulizanga tu maswali tu kadhaa. Mkikubali mtanijibu. Kitu ya kwanza, maandamano imekuwa. Raila akasema uchumi, sijui nini. Mkaenda kutukaenda, watu wakaenda kwa barabara, vijana wa watu walikufa. Uongo au ukweli? Walikufa. Tukanyamazia. Raila akajificha, akasema alikuwa naoma. Watu wengine ndio walienda kwa barabara. Sasa hao ndio anatumia kama project. Wakarudi. Raila akakuja akakaa, wakaleta hiyo maneno ya kukaa kwa nini waongee. Akachukua Kimani Ichung'wah. Babu Owino wenye alikuwa amefungwa sijui Muthaiga wapi, wakuonekana pale. Akamaliza. Kumaliza ndio huyu walikuja akapanda kidogo na Ruto. Nikuulize, Kenya kama imekushinda kuunganisha ama kuileta pamoja, sasa Afrika mzima utaiunganisha? AU utaiunganisha? Hiyo ndio kitu wa Kenya sasa hivi mkaanza masapota, most masapota wa ODM, Azimio la Umoja, muulize tu Raila kitu moja. Kama Afrika, kama Kenya ndio imeshindwa, alishindwa, akaenda AU. AU ndio ataweza. Na sasa AU hakuna mahali utaleta maandamano, hakuna mahali utalia tumeibiwa. Pale ni tit for tat. Sasa wewe uvumilie ukijua hakuna, kama utafaulu utafaulu. Na kama hutafaulu, my friend, wewe hebu enda tu nyumbani kama umenyamaza. Na mimi nitakuomba hivi, uza tu chama. Uza tu chama. Na kama chama uwezi ukauza, wachana tu nayo, endelee ukulia hapo.